Wakala wa barabara ili kuhakikisha kwamba watu wana overtake salama, mara nyingi kwenye maeneo ya milima tumeweka njia tatu, kwa kizungu tunaita climbing lane. Climbing lane unakuta kwenye sehemu ya mlima kuna njia tatu, mbili zinapandisha na moja inashusha. Kwa hiyo pale mara nyingi malori kwenye kupandisha mlima yanakuwa yanakwenda taratibu. Kwa hiyo lile lori linalokwenda taratibu linatakiwa litumie ile leni ya kushoto, na kama kuna magari ambayo yana spidi kubwa huko nyuma, ili kuweza kumovertake salama, tumeweka leni nyingine katikati kwa wale wanaopandisha mlima. Kwa hiyo wewe unakaa kulia, unatembea. Ila nimeona kuna baadhi ya madereva huwa wanazimisiuzi zile climbing lane. Unakuta upande wa kushoto kuna lori na nyuma ya lori kuna magari madogo ambayo yanataka kulipita lile lori. Sasa unakuta kuna madereva wengine wanacheza rafu, yeye anatokea upande wa juu, lakini unakuta amekaa kwenye ile lane ya katikati. Nakumbuka mimi kuna siku moja nilikuwa nakwenda Morogoro, maeneo ya pale katikati kati ya Chalinze na Morogoro, kulikuwa kuna malori mawili mbele yangu. Sasa nilipofika kwenye climbing lane nikakaa kulia kwenye ile lane ya katikati ile. Nilipofika katikati nikakuta kuna basi linatoka kule juu limeniwashia taa hivi kwamba natakiwa nipishe kwenye ile nini, ile lane ya katikati ambayo mimi natakiwa niitumie kuyapita yale malori mawili. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine madereva wanakuwa wanazimisiuzi zile lane, climbing lane kwa ajili ya kuovertake malori haya ambayo inapandisha. Vile vile wakala wa barabara huwa unahakikisha kwamba kunakuwa na usalama kwa watumiaji wote wa barabara, kwa mfano watembea kwa miguu. Katika barabara zote za mjini tumejitahidi kuweka njia za watembea kwa miguu kushoto na kulia, na vile vile njia za baiskeli kwenye eneo ambalo lina nafasi kubwa ya kutosha. Vile vile ili kuhakikisha kwamba watembea kwa miguu wanavuka salama kwenye maeneo ya vivuko, tumeweka madaraja ya juu, nafikiri mnayafahamu, eneo la Ubungo, ukienda Ubungo pale Moroko, na sasa hivi tumeweka nyingine pale Mbezi mwisho kwenye stendi ya Magufuli. Tumeweka kivuko cha kupita juu, lakini nafikiri watembea kwa miguu wengi hawalitumii lile daraja mpaka tuweke fence. Kwa mfano kama pale Kimara tulitumia nguvu kubwa sana pale kwa direct watu watumie ile daraja la Kimara juu na pale Moroko, mpaka ikabidi tuingie gharama ya kuweka fence ili kuwazuia kwamba watu wapite juu ya daraja na sio kuvuka kwenye katikati ya nani kwenye barabara. Lakini unakuta wengine bado ni wabishi, wanakwenda mpaka wanatembea mpaka kwenye roundabout kule ya Kimara ile ili waweze kuvuka pale wapate urahisi. Lakini sisi tunaomba wadau mtumie madaraja yale tunayoyajenga, unakuwa salama. Kwa mfano kama pale Mbezi mwisho pale, ukipita asubuhi wakati mabasi yanakaribia kutoka pale, unakuta makundi mengi sana ya watu wanavuka chini kama swala. Kwa kweli inaleta ajali nyingi sana maeneo hayo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wale ambao wanatembea kwa miguu watumie hayo madaraja ya juu ili kuweza kuwa salama. Vile vile ili kuhakikisha kwamba tunapunguza foleni kwenye jiji, nafikiri kama mnavyoona tumejenga madaraja ya kupita juu mawili ambayo liko Ubungo, alafu daraja jingine la Mfugale na liko pale Tazara. Lakini kuna watu vile vile nao wana misuse yale madaraja. Unakuta mtu anapanda kule juu anapiga selfie katikati ya leni inayopita magari ili kupiga picha. Vile vile kuna daraja jipya ambalo tumelifungua ile la hapa la Selander Bridge la Tanzanite. Nimeona kuna siku pale, siku za weekend unakuta mtu yupo katikati ya zile leni mbili anapiga selfie kupata ile view ya bahari na ile daraja pale. Kwa kweli ni hatari sana. Kwa hiyo wewe kama unatembea kwa miguu, unatakiwa kuna njia za miguu tume provide pembezoni mwa daraja. Pita mule utakuwa salama. Hata kupiga selfie yako unaonekana tu vizuri. Lakini unakuta mtu yuko katikati ya magari anapiga selfie. Kwa kweli ni hatari sana. Kwa hiyo watu wa hivyo tunatakiwa kutumia vizuri madaraja ambayo tumeyajenga. Vile vile kuna watu wanafanya mazoezi. Ndio najua mazoezi ni afya kama alivyotuambia mkuu wetu hapa kwamba mazoezi ni afya. Lakini unakuta mtu anakimbia katikati ya leni za magari anafanya mazoezi. Kwa kweli unajihatarisha.
Unajihatarisha kupita katikati ya leni za magari, unaweza ukagongwa. Au unakuta kwenye ile daraja la Ubungo katikati tumeweka leni mbili za mabasi yaendayo kasi ambayo haitumiki, unakuta watu wanafanya mazoezi kule juu kule Ubungo. Au unakuta mtu pale tumeweka fence pale kwa ajili watu wasivuke kwenye njia kwenda chuo kikuu pale, lakini unakuta mtu ili kwenda chuo kikuu anatoka huko kwenye stendi ya zamani ya Ubungo, anapita katikati ya zile barabara mbili zile, anapandisha mpaka kwenye mwisho wa fence kule juu, alafu anashuka kwa miguu, wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo inakuwa ni hatari sana, watu wengi wanapata ajali kugongwa pale. Ndio maana huku mwishoni, mwisho wa fence ile kwenye ile barabara ya nani ya Mandela tumeweka zebra pale kwamba watu ndio wao wanatumia kupita pale, lakini watu hawatumii. Kwa kweli ni hatari sana kumisiuzi resources ambazo tumeziweka. Vile vile kuna tabia ya wenzangu hawa bodaboda kwenye barabara mpya ile ya njia 8, unakuta kwenye vituo tulivyoviweka kwa ajili ya madaladala ya paki ili kuweza kupakia au kushusha abiria, wenyewe wameweka matairi. Sasa sijui wameweka matairi kwa ajili gani? Unakuta wameweka tairi, matairi kama matano, afu kwenye tairi wameweka jiwe. Wameweka jiwe. Sasa sijui hataki daladala zisimame pale, wenyewe ndio kituo chao pale, wamejirasimisha. Kwa kweli ile inakuwa sio ni misuse ya barabara yetu hii ambayo tumeijenga. Vile vile unakuta kwenye barabara hii ya njia 8 watu wengi wana misuse. Wewe unakuta wewe unakwenda taratibu kilomita 20 kwa saa, lakini upo kwenye ile leni ya ndani ya kulia ile. Pale kuna leni ngapi? Tatu. Wewe kama unatembea taratibu, kaa kwenye leni hii ya nje. Unataka unatembea taratibu kama unatembea kilomita 20 kwa saa ngapi, lakini kaa kwenye leni ya nje. Lakini kama waache wenzako ambao wanakwenda mwendo mkubwa kidogo watumie zile leni mbili za kulia. Wao unakuta wanasababisha foleni kwa ajili ya kumisiuzi zile leni. Zile leni ziko tatu, kwa hiyo kama wewe unatembea taratibu, kaa upande wa kushoto ili wenzako waweze kutumia nini? Waweze kutumia zile barabara umakini. Vile vile kuna changamoto ambazo zinatupata kwenye barabara zetu hizi. Unakuta kwenye zebra ambazo tumeziweka hasa kwenye maeneo ya mwendo kasi. Kwenye zebra tumeweka vile vigingi, mainjinia tunaita concrete bollards, kwa ajili ya kuzuia bajaji zisivuke kwenye zebra. Lakini unakuta ukiweka wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, unakuta zote zimevunjwa. Alafu bajaji zinaendelea na zile zinapita pamoja na abiria. Kwa hiyo zinakuta abiria nani wale watembea kwa miguu wanapata ajali, wanagongwa na zile pikipiki zinazopita, wanagongwa na zile bajaji. Kwa hiyo tunapoweka vile ni kwa ajili ya manufaa ya watembea kwa miguu ili waweze kuvuka salama kwenye zebra. Lakini unakuta sasa mtu ana misuse, anavunja zile concrete bollards, alafu inakuwa ni shida. Vile vile kuna changamoto ya wizi wa alama za barabarani. Tunaweka alama, hasa alama zile za spidi, spidi 50 na ile ya kumaliza. Nimefanya utafiti wangu mdogo, nimekuta alama hizo ndio zinaibiwa kwa wingi. Unakuta unaweka wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote zimeondoka. Hizo zinaondoka ile ya kwanza kuingia 50 au ile ya mwisho zinapotea. Kwa hiyo kama wadau, naomba tushirikiane katika kuzilinda hizi alama. Maana watu wengine wanasema si alama za TANROADS. Sisi tukishaziweka zile alama tunarudi ofisini, hatuzilindi. Kwa hiyo wewe raia ambao uko kwenye ile eneo ni rahisi wewe kuzilinda. Sasa kama kuna kijiwe cha bodaboda pale, unakuta mtu anafungua alama au anakata alama pale, toa taarifa kwa wakala ili tuweze kumchukulia hatua. Au unakuta gari limepata ajali, limevunja kingo za daraja, tupigie simu ili na sisi tuweze kuja. Maana mara nyingi unakuta gari imegonga daraja, jamaa kalitoa gari lake kaondoka. Kesho unakuja unakuta kingo za daraja hazipo. Kwa hiyo natoa wito kwa wadau kwamba unapoona kama kuna uharibifu wowote wa miundombinu ya barabara, ni rahisi, ni vizuri kutoa taarifa. Vile vile kuna changamoto nyingine, watu wa bajaji na kwenye na wenyewe bajaji na daladala wanasimama kwenye zebra kwenye ile barabara ya njia 8, unakuta daladala imesimama kwenye zebra inajaribu kuvusha. Kumbe imesimama pale sio kwa ajili ya kuvusha, ili kupakia, anataka apakie wale wanaovuka kwenye zebra. Kwa hiyo Unakuta hiyo inazuia visibility ya wale wanaovuka, unakuta anawavusha kumbe, kwa sababu pale kuna leni tatu, wewe umekaa kwenye leni ya kwanza, kuna leni ya pili na ya tatu, hakuna gari pale, lala kasimama. Kwa hiyo wale wanaporuhusu wavuke pale, kama kuna lori linakuja, sio rahisi wenyewe kusimama. Kwa hiyo unakuta linawapitia wale walioruhusu wavuke. Kwa hiyo nafikiri wenzetu wa jeshi la polisi mtusaidie hayo, kuenforce hawa jamaa ili waweze kukaa vizuri. Vile vile tunatoa wito wa wadau wa wenye matatoa na taboa kuhakikisha kwamba hawazidishi uzito wa magari kwa sababu inasababisha uharibifu wa barabara zetu na madaraja. Vile vile tunatoa wito kwa watembea kwa miguu kutumia zile facilities ambazo tume provide kwa ajili yao. Vile vile wadau wanatakiwa kutoa taarifa ya uharibifu wowote ambao wanaona katikati ya barabara.
Timekeeper upo?
Ni mara ngapi umesimama katika zamu yako kuhakikisha haya unayatimiza? Katika hali ambayo huwa inatia shaka sana, wakati mwingine hata wamiliki tunawavisha mizigo ambayo sio. Unamuuliza dereva, kwa nini unafanya hivi? Anakwambia presha ya kazi. Sio kweli, ni sisi wenyewe. Bodaboda mpo? Bodaboda mpo? Hamna uvumilivu, hamna uvumilivu. Mara ngapi umepita kwenye taa zinazokuzuia usipite? Mara ngapi umepita kushoto mwa magari ambayo yanatembea? Mara ngapi umevuka kwenye vivuko vya waenda kwa miguu? Mara ngapi umepola mifuko ya watu ambao ni innocent? Tuseme tu ukweli, tumeshindwa kusimama katika zamu zetu. Unapokuwa umepewa chombo cha moto, unawajibika kutii sheria na taratibu za usalama barabarani kwa 100%. Ametoka injinia hapa anasema alikuwa na cry, akakutana na basi limewasha taa zote, maana linamwambia kaa pembeni, au wengine wanasema pisha njia. Sheria na taratibu zipo kwa ajili ya kutulinda sisi watumiaji wa vyombo na watumiaji wa barabara wote. Huwezi ukawekwa kwenye kundi la madereva bora au dereva bora kama unashindwa kuwajibika katika maeneo ambayo wewe unatakiwa uyasimamie. Moja wapo ni utii wa sheria pasipo shuruti. Lakini mara ngapi umetembea zaidi ya kilomita 100 kwa saa? Mara ngapi umetembea kilomita 120 kwa saa? Mimi huwa nafuata sana. Unafuata basi inafika mahali mpaka ili upite uende zaidi ya 120. Tutaweka askari wangapi barabarani huko kwa ajili ya kuwatazama nyinyi? Haiwezekani. Zipo area nyingi ambazo wanatakiwa wazisimamie ili kutimiza kazi zao, lakini na sisi tusimame kwenye sehemu yetu, tuwajibike. Daktari hapa alikuwa anataja idadi ya ajali ambazo zinatokea barabarani. Utafiti unaonyesha asilimia zaidi ya 75 ya ajali zinazotokea zinatokana na makosa ya kibinadamu, wala sio vyombo wala sio barabara, ni makosa ya kibinadamu. Ndio chanzo kikubwa cha ajali za barabarani. Nilifanikiwa kukaa sehemu moja wanaita Kolo mwaka jana, ilitokea ajali pale, Ibra anafahamu. Pale Kolo kuna zaidi ya kilomita 40 ambazo huwezi ukazikuta barabara imenyoka na ukaenda zaidi ya kilomita 50. Ukikaa mahali unakuta basi inateremka na 80, 120. Ukiuliza kwa nini unatembea hivyo, anakuambia hakuna alama inayonizuia. Je, Ni alama peke yake inaweza ikakuzuia ukatii. Wakati mwingine miundombinu inaharibika kwa sababu ya kukosa elimu. Hatuna elimu za kutosha. Na kwa nafasi hii nitaomba taasisi za serikali zilizopo tujaribu kuishauri Wizara ya Elimu iingize mada ya somo la usalama barabarani katika masomo yanayotolewa kuanzia shule za msingi na ikiwezekana sekondari. Hiyo itakuwa ni njia sahihi sana na tutaboresha na tutakuwa na badiliko kubwa sana. Wanasema samaki mkunje akingali mbichi. Lakini katika uwajibikaji ni eneo ambalo ni pana mno. Wakati mwingine wamiliki wa magari mnayakabidhi magari yenu kwa madereva ukiamini kwamba litaenda salama, litarudi salama. Mimi siamini kama kuna mmiliki anamshawishi dereva akimbie. Hapana. Na ndio maana kuna mmiliki mmoja amelalamika hapa, anasema adhabu zingine zinaelekezwa kwetu, lakini sio za kwetu, ni za madereva. Kwa hiyo ni wakati mwafaka, Mr. Kahatano, afande wangu pale, utafika mahali uweze kusynchronize hizi information. Kama ni kosa la dereva, basi dereva awajibike. Kama ni kosa la mmiliki, basi mmiliki awajibike. Lakini mimi na imani wamiliki wana nia nzuri tu, kwa sababu katika usafirishaji kuna mchango mkubwa sana katika ujenzi wa taifa na uchumi wake kupitia usafirishaji. Kuna habari ya utambuzi, nimesema yapo mengi sana, mimi nitazungumza mawili. Dereva, unapokuwa unaendesha chombo cha moto,
Haya, nakupa dakika 3.
asante. Unapokuwa unaendesha chombo cha moto, kuna habari ya utambuzi. Mambo yapi unatakiwa kuyatambua unapokuwa katika chombo cha moto? Yapo mengi. Tunapokuwa barabarani hatuko peke yetu, watumia barabara ni wengi. Kwa hiyo sisi tumegawa habari hii katika makundi mawili. Kuna potential hazard na zile actual hazard, hatari ambazo ni halisia na hatari ambazo zimejificha. Mara nyingi tumekuwa involved kwenye accident, ukimuuliza anakuambia sikuona, sikutarajia. Kwa mfano, unategemea nini wakati unaendesha at high speed kwenye kona au eneo ambalo lina ukungu, huoni vizuri? Lakini kuna distractors, vitu ambavyo vinakuondoa katika hali ya kuendesha gari yako kiufanisi. Kwa mfano, simu. Simu imekuwa ni ugonjwa mkubwa kwa madereva wetu wa mabasi ya mikoani. Katika masaa 10 anayoendesha gari, utakuta ametumia simu zaidi ya masaa 4 au 5 ukiunganisha. Na hiyo ni distractors moja kubwa ambayo inakuondoa katika hali yako ya uendeshaji wa gari katika hali ya kawaida. Lakini tunatakiwa kutambua maeneo ambayo ni hatarishi, ambayo yanaweza yakaathiri hali zetu za uendeshaji katika kazi zetu za kila siku. Tunatakiwa kuepukana nayo hayo mambo. Kwa mfano, matumizi ya vileo aina mbalimbali, daktari amesema hapa, kuna pombe, kuna bangi, kuna mirungi. Vyote hivyo vinakufanya maamuzi yako yawe hafifu katika utekelezaji wa kazi zako za kila siku. Wenzetu wanasema, wana lugha moja wanatumia huko barabarani, anakwambia nataka nitoe lock kidogo au nipate mstimu kidogo. Sasa hali hiyo katika kutoa lock inakuondoa katika kufanya kazi yako kwa ufanisi zaidi. Tuepuke sana matumizi ya simu, tuepuke sana matumizi ya vileo tunapokuwa kwenye maeneo ya kazi. Kuna kauli mbiu wanaitumia watu wa usalama barabarani, anasema ukinywa usiendeshe, ukiendesha usinywe, tukalitumie. Nawashukuru sana, asanteni. Na mengi ya kusema, lakini kwa sababu muda hautoshi, naomba niishie hapo.